Kubariki mtu mmoja ndani ya chumba hiki, acha uweze kuwa jibu, Mungu wa Israeli, katika Amene, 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 amene. Amen.
Amen. Bango merci.
Na pia kushukuru kwanza kwa wazazi wetu wa kiroho, baba na mama,
Papa, merci maman. Mpona considération.
kwa kutuheshimisha.
Oyo bapesi nga mokolo na lelo.
Wale wenye wanatuheshimisha siku ya leo, na washukuru sana.
Napesi bango merci. Napesi mpe merci na baconducteur na biso nyonso. Merci mama, merci papa.
Nawapatia tena shukurani kwa waongozi wetu wote, baba mama, tunawashukuru.
Merci peuple de Dieu.
Tunawashukuru sana kanisa la Mungu.
Nalingi bino mingi na nkombo na Yesu. Amen.
Nawapenda sana katika jina la Yesu.
Ah, tobondela.
Tuombe.
Éternel notre Dieu, Nzambe na nguya, Nzambe na bomoi, mozalisi na se na likolo, papa na ye kongumbamela yo ya minene oyo elekelaka bato. Yesu, militaire visible, invisible, Nzambe oyo azalaki, azali mpe akozala, yo nde mosantu na Israele. Moment oyo Yesu, yo nde oyebaka kokita na kati na esika oyo. Yesu, ngai nayebi eloko otiaka liloba na kati na monoko. Seigneur, tia liloba na yo na kati na monoko na ngai. Ngai natika makila na ye rendre biso invisible contre baflèche nyonso ekowuta na nord, sud, est, ouest. Seigneur, ya bipai euti, tika makila na yo Seigneur eyebana kozinga biso contre baattaques nyonso. Nzambe, na esika mpona koenvoûter biso, toyebana kobimisa l'esprit de Dieu. Tika ete yo ozali le meilleur enseignant, yaka kotangisa biso. Biso toli esekwisaka. Tika ete liloba oyo ekobima na kati na esika oyo, esprit de Dieu, eyebana kopesa bomoi na bomoi ya moko na moko oyo akoyebana koyamba yango mpe akoyebana kosala misala. Tozotanga, nayebi te moto akotangela biso na 1 Pierre,
Tutaenda kusoma, watatusomea ndani ya Petro wa kwanza,
1 Pierre 3, 3 à 4.
Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 3 mstari wa 3 mpaka 4. Petro wa kwanza
1 Pierre 3, 1 Pierre 3, 3 à 4.
chapitre 3 verset 3 4.
3 à 4.
Nitasoma katika jina la Yesu. Kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Amen.
Elobi, ayez non cette parure extérieure qui consiste dans des cheveux tressés, les ornements d'or ou les habits qu'on revêt, mais la parure intérieure est cachée dans le cœur. La pureté incorruptible d'un esprit doux et paisible qui est d'un grand prix devant Dieu.
Amen.
Bien-aimé, eza te oyo Nzambe alingi, eza te ke oyo eza ya libanda.
Ile yenye Mungu anapenda wa ndugu yangu sio hiyo ya nje.
Mpo ozala motuya liboso na Nzambe,
Juu kuwe na thamani mbele ya Mungu,
eza te parure, eza te parure ya libanda oyo miso na moto ezomona.
haiko hiyo kuonekana ya nje yenye macho ya kibinadamu uko naona, hapana.
Eza te oyo mokili ezolula.
Haiko ile yenye wa dunia iko na tamani.
Mais mpo ozala na motuya liboso na Nzambe,
Lakini juu uko na thamani mbele ya Mungu iko ndani, iko ndani yetu.
eza na kati, na kati na biso. Parure eza nini, bien aimé? Naye napesa définition ya parure to kolatisama.
Kuonekana ni nini? Kuvalishwa ni nini? Ndugu yangu, nataka niwapatie utafsiri.
Parure eza kolatisama, c'est-à-dire kolata ekozala elamba,
Kule ile kuvala inaweza kuwa ni nguo,
bijou,
maviereni,
eloko nyonso tokoki kolata mpo esalaka tobima kitoko,
ile yote yenye tunaweza kuvala juu tuonekane wazuri, tuonekane warembo.
tozala bien, balula biso, olati kitoko, oza bien.
Tukue, kama unavala mzuri unatoka mzuri, unatoka bien.
Yango wana nde parure, définition ya parure.
Ile njoo kuvalishwa.
Mais parure oyo Nzambe azoloba awa eza yango wana te.
Ile kuvalishwa yenye Mungu iko nasema hapa haiko ile yenye wanadamu wanaonaka wala wanajua.
Parure oyo Nzambe azoyebisa biso awa ezali la délivrance,
Hiyo kuvalishwa yenye Mungu hapa iko nasema ni kufunguliwa.
ezali la repentance,
Iko kutubu.
repentance du cœur, motema oyo ebukana,
Kutubu ya kiroho. Ile roho yenye inavunjika.
motema peto.
Ile roho ya utakatifu.
Yango wana nde kozala na motuya liboso na Nzambe, yango wana nde Nzambe alingi.
Juu ukuwe na thamani mbele ya Mungu, ile ndio yenye Mungu anatulomba.
Mpo na nini repentance, bien aimé?
Juu ya nini kutubu wapendwa?
Esengeli tozala na repentance
Inabidi tukue wa kutubu.
po toza na deux mondes awa na mokili, toza na deux mondes à conflit,
Juu tuko na dunia mbili yenye iko napiganisha vita hapa mdunia.
monde de Dieu na monde ya monde du diable.
Tuko na dunia ya Mungu na dunia ya shetani.
Monde na monde eza na parure na ye, bien aimé.
Kila dunia iko na mavazi yake wandugu.
Diable mpe aza na oyo ya ye parure,
Shetani naye iko na yake mavalisho.
parure intérieur oyo ekoki mpe komonana na miso ya bato.
Ile kuvalishwa ya kiroho yenye inaweza kuonekana kumacho.
Diable mpe ayebi ke eza parure na ye.
Shetani anajua kama ile ni mavalisho yake.
Biloko batia kati na biso,
Vitu yenye waliweka ndani yetu.
biloko ezalaka kati na biso
Vitu yenye vinakuwa ndani yetu.
oyo bapesa biso na coutume, na bokoko to na tradition,
Ile yenye walitupatiaka kumafamie, kumakutime, kumamila, kumajamaa zetu.
yango wana nde parure ya diable. Diable ayebi ke wana mpe eza parure na ye,
Ile njo mavalisho ya Mungu ya shetani yenye shetani naye anajua njo zake zile.
po ekosala misala mpe ekomonana, bato bakomona
Juu naye inaweza kafanya kazi na inaonekana na watu wanaweza kaona kazi ya
mpe bakoyeba ke oyo eza misala ya ténèbre.
ile yenye watu wanaweza ona wanasema hii ni kazi ya shetani.
Yango wana esengeli mpo na solution, esengeli tozalaka bato ya kolela, koluka elongi na Nzambe, kobondela dans la repentance,
Kwa ile juu tukue watu wa uzuri na bidii tukue tunalia, tunashuka chini ya kuomba msamaha na toba.
mpo nozala na motuya liboso na Nzambe.
Juu tukue na thamani mbele ya Mungu.
Yango wana esengeli tobandaka na repentance, bien aimé,
Njoo ile tunabidi tukue naishi ndani ya utakaso wa ndugu kutubu.
parce que mpo bima na royaume ya ténèbre,
Juu utoke ndani ya ufalme wa giza,
okoki kobima na royaume ya ténèbre sans la repentance te mpo okota na royaume ya Nzambe.
hauwezi ukatoka ndani ya nchi ya dunia ya giza kama hautubu juu ingie ndani ya ufalme wa Mungu.
Esengeli ozala mwasi ya mabondeli
Inabidi ukuwe mwanamke wa maombi
na kati ya recherche de Dieu,
na kati na ndani ya kumtafuta Mungu
na kati ya kolela mawa na Nzambe ntango nyonso,
na kulilia Mungu, kumtafuta Mungu na kulomba huruma yake wakati wote.
parce que place touti avant toyamba Jésus Christ, touta quelque part,
Maana kwenye tunatoka mbele tumpokee Yesu Kristo, tulikuwa fasi moja.
touta quelque part dans la coutume, na libota moko songolo oyo oyebi yo uta wapi, nga mpe nauta wapi, papa na azalaki nani, mama na yo azalaki nani, koko na yo azalaki nani, azalaki chef coutumier, azalaki nganga, asala nini, bateka yo wapi, balatisa yo nini, batya yo banzoloko, balatisa basinga na loketo.
Tulitokea fasi moja ndani ya asili, ndani ya jamaa moja hivi, ile yenye unajua peke yako. Wewe unajua ulitoka wapi na mimi nilitokea wapi. Babangu alikuwa nani? Mama yangu alikuwa nani? Tate yangu alikuwa nani? Alikuwa mtu wa asili, alikuwa mlozi, alifanya nini? Alikuzisha wapi? Balikuvalisha nini? Balikuchanja macho manzoloko, balikuvalisha makamba mkiuno.
Babiloko wana nyonso evandi kati na biso, ezoréclamer biso,
Ile mavitu yote inekala ndani yetu iko na tukokote, iko na tuomba.
eye kosala opposition na liloba na Nzambe. Moye liloba na Nzambe evanda kati na biso eza te.
Njo iko na pia kupingana na neno la Mungu, maana neno la Mungu haiwezi kuikala ndani yako na uko na vile vitu yote.
Yango wana na nyonso wana solution, il faut koluka Nzambe, il faut ozala moto oyo ozoluka Nzambe
Na kwa ile yote ndio maana inabidi ukuwe mtu wa Mungu na kumtafuta Mungu sana.
maleme maleme. Ntango yo ozowumela na kati na repentance, ntango yo ozowumela na kati na koluka elongi na Nzambe, maleme maleme ozokende na kobima na kati na ténèbre mpo okende na royaume ya Nzambe.
Polepole kisi uko unamsogelea Mungu na kumtafuta Mungu kila siku, unasogea pembeni ya Mungu na kutubu na kuomba na kuomboleza, uko unamsogelea Mungu na njoo unaenda unamfikia Mungu.
Na kati ya distraction, bien aimé,
Na ndani ya kupumbwazika, ndani ya distraction ya dunia, hatutaona ufalme wa Mungu.
tokomona nkembo na Nzambe te, parce que la repentance nous approche de Dieu, ezomema biso pene na Nzambe.
Maana kutubu iko natusogeza pembeni ya Mungu.
Repentance ezobongola biso.
Kutubu iko natubadilisha.
Repentance ezosala ete tomona Nzambe, Nzambe mpe aya kati na biso, alobela biso,
Kutubu iko natuma tuzogelee Mungu na Mungu akwe karibu yetu na juu tuzogeleane.
Nzambe ayokela biso mawa, Nzambe arévéler biso les choses cachées mpe profonde oyo biso moko mpe toyebi te, oyo basala yo oyo oyebi te.
Mungu atusikilie huruma. Mungu atufunulie ile yenye balifanyaka mu maisha yetu yenye Tujue sie peke.
Oyo yo okuta place yo okuta na kati na koluka Nzambe, bandeko, na kati ya distraction
Distraction shuka kwa ndani ya distraction ile utaiona.
parce que moto oyo azali na parure to kolatisama ya diable kati na ye
Juu mtu mwenye anavalishwa na mabitu ya shetani ndani yake
akoki kotosa Nzambe te, akoki kosala volonté ya Nzambe te.
hawezi akamheshimu Mungu. Hawezi kufanya mapenzi ya Mungu.
Alobi A, ye alobi B.
Mungu akasema aya, anasema B.
Mpo na nini? Oyo eza kati na ye ezoréclamer, eza ye te.
Juu ya nini? Juu vile venye viko ndani yake viko vinamkokota, viko vinamuréclamer, haiko yeye.
Soki babi neti, bon, napesi exemple neti biso bamama babi toza na jour moko na fin du mois oyo tokutanaka na prière.
Kama mimi naweza pana mfano nikisema kama si sisi mama wanatuambia tuko na siku tu moja tunakutananaga mwisho wa mwezi juu ya maombi mbili ya bure.
Eza mais lokola yo oza na eloko wana eza kati na yo, okoya na yo te,
Kama jinsi wewe uko na ile réclamation ndani yako, wewe hautakuya.
ata okende mosala te, osali no mpe eloko te, oza no na ndako,
Hata ukwenda kukazi au fanya hata kitu, unaikala tu kunyumba unaona TV.
mais biloko wana eyebi soki okende na yo te, baolekisela bato aire, bakendaka na bango kaka kobeta masolo.
Bila vitu vinakwambia usiende. Ile uko unapitisha tu watu wakati. Banaendaka tu kule kupoteza wakati.
Mpo na nini? Eloko wana oyo eza kati na yo
Juu ya nini? Ile ni réclamation yenye iko ndani yako,
eza kos'opposer na liloba na Nzambe, bien-aimé.
yenye iko napiganisha neno la Mungu.
Yango wana esengeli tozala bato ya koluka Nzambe,
Ndio maana inabidi tuko watu wa kutafuta Mungu.
tozala bato ya kolela mawa na Nzambe ntango nyonso. Na kati ya kolela mawa na Nzambe nde yo moko okobanda koconstater kati na yo ke biloko wana malembe malembe ebandi kokweya. Ozalaki motu ya kotongatonga, omona yo moko ozotonga lisusu te.
Ile vitu maana wakati tuko tunamsogelea Mungu kila siku kunatafuta Mungu, uko naenda pembeni ya Mungu, utakutana na vitu vingine vinaanza kukuacha bila kukuona semana, unakuwa na tetano, unakuwa unasema bongo na hivyo unafanya kitu yote, utashtuka vitu yote vinaanza kuwa vinakutoka polepole juu uko unazogea sana pembeni ya Mungu.
Nzambe mpe azopetola ye, azosukola yo.
Na Mungu pia yuko nakutakasa, yuko nakutengeneza.
Amen.
Amen.
Yango wana esengeli tolela mawa na Nzambe, bandeko. Na kati na distraction yo okomona na yo Nzambe te.
Ndio maana inabidi tumtafute Mungu, tutoke ndani ya distraction. Juu ndani ya distraction hatuwezi tukamwona Mungu.
Na kati na foule okomona Nzambe te.
Ndani ya ukundi ya watu hawezi tukamwona Mungu.
Il faut bima na kati na foule, bandeko. Na foule eza makelele,
Inabidi tutoke ndani ya vikundi. Juu ndani ya vikundi kuko tu makelele na kufujo.
na kati na foule eza distraction,
Ndani ya kikundi ni fujo tu, ni distraction tu.
na kati na foule ezali nakoloba nini, eza découragement.
Ndani ya foule iko madécouragement tu, ndani ya vikundi ni makukatakata tu watu moyo.
Toluka Nzambe, bandeko.
Tutafute Mungu bandugu.
Butu ekomi, Yesu alingi aya.
Busiku na enea. Yesu anakaribia kuja.
Soki Yesu aye lelo, okozala wapi?
Kama Yesu anakuja leo, utakuwa wapi?
Okomona ye to te?
Utamuona wala hapana?
Mituna yo moko.
Ujiulize peke yako.
Tosala examen de conscience kati na biso.
Tufanye turudishe dhamiri zetu, tuangalie, tujiulize.
Eske etamboleli na biso ezosepelisa Nzambe?
Kutembea yetu kuna mfurahisha Mungu?
Koloba na biso esepelisaka Nzambe?
Kuongea yetu na kuna mfurahisha Mungu?
Biloko ya ténèbre soki eza kati na yo, ekozangisa bolingo, bandeko. Ata moninga aza na problème, olie osoutenir ye, yo oza noka wana mpo oyeba ndenge nini odécourager ye, otiela ye su poso etabe mpo aselumuka, akoya bien bien, oseka ye.
Vitu ya shetani, matendo ya shetani, matunda ya shetani kama iko ndani yako ndugu, inakukoseshaka upendo. Hata ukaona ndugu yako uko ndani ya mashida, wewe uko tena pale kumutilia mayani ya bitika jua Teresa anguke mzuri, kichwa ipasuke. Bali tusaidiane, tukamatishane mkono bandugu.
Yango wana esengeli toluka Nzambe, bien-aimé.
Ndio maana inabidi tumtafute Mungu bandugu yetu.
Amen. Tozotanga deuxième livre na biso, mokanda na biso na exhortation na biso, na Esaïe 61 10.
Tutaenda kusoma kitabu yetu ya pili kwa mahubiri yetu ya siku ya leo ndani ya Isaya 61 mstari wa 10. Isaya 61:10.
61, 61.
61 mstari wa 10 Isaya.
Alipata
Ah, je me réjouirai en l'Éternel.
Amen.
Mon âme sera ravie d'allégresse en mon Dieu.
Amen.
Car il m'a revêtu de vêtements du sang, d'un diadème, comme la fiancée se pare de ses joyaux. Amen.
Amen.
Nabii Isaya.
Prophète Isaïe azoloba.
Hapa ni nabii Isaya ndiye alikuwa anasema.
Prophète Isaïe alobi: je me réjouis.
Huyu nabii Isaya alisema ninafurahia.
Motema na ngai ekotondisama na esengo.
Roho yangu inajaa na
Na esengo to molema.
Nafsi yangu inajaa na furaha
Soki parure, donc kolatisama na ngai ya kati
kama kuvala yangu ya ndani
ekozwa elati bilamba ya lobiko.
ikavaa mavazi ya ukombozi.
Wana nde maloba ya prophète Esaïe.
Ile ndio maneno ya Nabii Isaya.
Donc mpo na prophète Esaïe, mpo ye azala na esengo,
Nabii Isaya juu akuwe na furaha,
esengeli bomoto kati na ye elatisama na bilamba ya lobiko.
ilibidi avae ndani manguo ya wokovu.
Bien aimé, soki tolobi kolatisama, kolatisama lisusu,
Kama tunaongea juu ya kuvalishwa, kama tunasema juu ya kuvalishwa tena ya pili,
c'est-à-dire olataki eloko moko liboso, revêtir.
ni kusema kama ulikuwa ulivala kwanza kitu kingine mbele.
Balatisa yo nini?
Bali kuvalisha nini?
Yo olata nini?
Wewe ulivalaka nini?
Biloko wana nyonso ezozangisa prophète Esaïe esengo.
Ile mavitu yote yenye Isaya alikuwa kalivala zamani ilikuwa inamkosesha furaha.
Oyo ye alataki liboso, yambo ete ayamba Jésus Christ lokola Seigneur mpe Sauveur,
Ile yenye alikuwa kalivala mbele, mbele ampokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake,
avant ke abanda koluka Yesu na kati na kolela, na kati na repentance mpo Yesu aya kokangola ye,
mbele aanze kupokea Yesu, mbele atubu na aanze kuingia ndani ya msamaha ili Yesu aweze kukutanana tena na yeye.
biloko wana nyonso ezalaki kozangisa ye esengo.
Ile mavitu yote ilikuwa inampotezaka, inakuwa inamkosesha furaha.
Bien aimé, tozalaka bachrétien ya monoko te,
Bandugu, tusikuwe tu Wakristo tu ya mkinywa tu ya kusema,
tozala bachrétien bazoluka Nzambe.
tukuwe Wakristo wala kutafuta Mungu.
Tozalaka na monoko, mais kati na biso tozosala volonté ya Nzambe te.
Tusikuwe tu tunakuwa Wakristo wa kinywa wa kuonyesha mapenzi ya Mungu.
Tozosala volonté ya Nzambe te.
Ndani yetu hatuko tunafanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Yango wana sikoyo
Njoo kwa maana ile sasa,
prophète Esaïe alobi
Nabii Isaya alisema,
oyo azwa esengo, la joie c'est spirituel, bien aimé.
wandugu, furaha ya kwanza ni kiroho kwanza.
Nzambe moto apesaka esengo.
Mungu ndiye anapanaka furaha.
Okoki kozwa esengo libanda ya Yesu te.
Hauwezi kupata furaha nje ya Yesu.
Soki oza na Yesu, ata oza na problème, oza no na esengo.
Kama uko na Yesu, hata kama uko na shida, unajikutanaka tuko na furaha.
Mais soki oza na Yesu te, ata oza no na bozwi, ata ozoluka mbongo ndenge nini, ata oza na bandako na bavilla, oza na yo na esengo te, okozala na esengo te.
Lakini kama hauna furaha, hata uko na vitu vyote, hata uko unatafuta pesa namna gani, hata uko na manyumba na mavila na mamansion, hauna furaha, hautakuwa na furaha.
Mais soki oza na Yesu, ata oza na eloko te, ata oza na problème, ata oza na combat, ata elekeli yo, oza na esengo parce que
Lakini kama uko na Yesu, hata kama huna kitu, hata uko na mashida, hata uko na mavita, hata inakupitia, uko tu na furaha.
oyebi ke Yesu akosala, Yesu akosala.
Juu unajua kama Yesu atatenda, Yesu atatenda.
Soki asali lelo te, lobi akosala.
Kama kutenda leo, kesho atatenda.
Soki asali lobi te, lobi wana kuna akosala.
Kama kutenda kesho, kesho yake atatenda.
Yango wana esengeli toluka.
Yote.
Yango wana soki moto aza na Yesu, aza na esengo te,
Maana yake kuko kitu kimwa kiendeke,
ou bien eza bapéché non confessé,
wala ni mazambi zenye anashindwa kutubu, wala ni vifungo, wala ni macondamnation, wala ile ndio inaweza kukukosesha furaha.
ou bien lien, ou bien condamnation, ou bien réclamation moko songolo. Amen, eh? Yango wana nakoleka na mwa témoignage na nga mokie
Hapo ndio nitapitia ushuhuda wangu kidogo.
mpo na kolakisa ke soki oza na Yesu,
Juu ya kukuonesha kama ukakuwa na Yesu,
ata combat ekotelemela yo ndenge nini,
hata vita ikakuinukia namna gani, Yesu atatenda ndugu yangu.
Yesu akosala. Bandeko, ngai naya na libala,
Mimi nilikiaka Mungu nyumba,
nabali kaka nde bato nyonso babalaka. Bandeko,
niliolewaka gisi kila mtu anaolewaka ndugu yangu.
na ye nakomi awa na San Diego, mobali na ngai azalaki te, mpo mobali na ngai bandaki kosala na Alaska baseri wana.
Nikafika nikakuya nikafika hapa San Diego juu bwanangu alikuwa anatumika Alaska.
L'heure nga nakomi, nalandi mobali na nga kuna.
Nikafika hapa nikamfuata bwanangu kule Alaska.
L'heure nakomi kuna,
Wakati nilifika kule,
après une semaine boye, mobali na nga asali accident,
kisha posho moja tu bwanangu akafanya accident.
parce que na place bango bandaki kosala eza lokola neti île moko boye, na île quoi, mai île boyebi île.
Kwenye bwanangu alikuwa anatumika ilikuwa kama vile kisanga. Ni kama vile kisanga ya kisanga sijui muangalie.
Sikoyo alors mokolo mosusu na bande ye aye, baninga ne baye, moninga ne aye ozwa ye, abi babima.
Rafiki yake alikuja kumkamata juu atoke.
Bayebisi nga tobima, nga na boyi, nabi na kobima te, na kokende te.
Akaniambia na mimi twende naye, nikasema mimi sijisikie kwenda, nyinyi muende.
Mais avant tobimaka na biso, nabimaka na nga, mais mokolo wana naboyaki na ngai.
Tulikuwa tunazoea toka toka tunaendaka tunarudia, lakini ile siku nikasikia mimi nakatala kwenda.
Alors l'heure Akei, bakomi na nzela, ye moto akendeki, akomi na nzela lokola na Alaska na malili, ekomi baverglace, aselumuki na nzela le abeti tonneau, akwei na océan.
Wakati yenyewe mimi nilikatala kuenda, bwanangu yakaenda. Yeye aliendaka, akuwa na rafiki yake. Wakati ilikuwa juu, ilikuwa ni wakati wa baridi, kulikuwa ma ice za mingi munjia maglass. Ikatereza ikatereza mpaka mgari ikaanguka, ikageuka ikageuka mpaka ikaanguka ndani ya ocean.
Alors lokola ye ayebaki na ye mai,
Gisi yeye alikuwa anajua kunawa, alikuwa anajua kunager, kuswim.
atali ne kaka na kati ya motuka na nsima, amoni neti mwa éclairage moko, abeti likolo, vitre epanzani, ye abimi.
Akaangalia wakati alijua anajua kunawa, alikuwa ndani ya mtugari, akaangalia nyuma, akaona kamwangaza kadogo, akaenda kwa ile kioo, akabomola kioo, akatoka.
Alors anageaki avant bapompier baye babimisi ye, bamemi ye na hôpital. Nga navandi, namoni baninga nde baye, namoni bango sikoyo ye aza te. Natuni bango: kasi wapi moto oyo bozalaki na ye? Bayesi nga babi toyezwa bilamba parce que asali accident.
Wakati yenyewe alinager vile akatoka, akafika pembeni mbele ba rescue wafike, bale ba watu ya fire wafike, yeye alikuwa deja ashatoka ashafika pembeni, ndio bakamkamata wakampeleka kwa hospitali. Wakati mimi niko naikala kunyumba, nikaona ba rafiki yake wanakuya bale wenye alikuwa nabo, nikamwambia mbona mnakuya, yeye bwanangu akuye? Akasema, bakamwambia no, tunakuya kukamata manguo zake juu yeye alifanya accident.
Sikoyo nalingi naloba nini par là?
Nitaka kusema nini kwa pale?
L'heure sikoyo ye abiki place wana, akende mpo na nini?
Wakati alipona pale,
Place nga nawutaki, nazalaki moto ya mabondeli. Avant nga na ye awa, nazalaki kobondela. L'heure toye, nga na ye mpe tozalaki kobondela, tozalaki na kati ya distraction te, tozalaki koluka Nzambe. Alors le eloko wana eyaki esauver ye. Mpo na nini? Place nga nawuti, bandeko, mpona
juu ya nini nataka kuwashuhudia hivi? Ni juu kwenye nilitokea kwanza mbele Kongo, nilikuwa muombaji, nilikuwa naomba. Na wakati nilifika hapa nikaendelea kuomba. Na wakati nilimpata kule Alaska, nikaendelea kuwa ndani ya maombi, hatukuwa ndani ya distraction. Na mie na yeye sio wote tulikuwa tunaomba. Na ndio maana wakati ile shida ilimfikia, juu tulikuwa ndani ya maombi, hatukuweza kupata probleme.
parce que après ye, 3 jours après, ezalaki deux jeunes garçons mosusu basalaki accident même ka place bango bakufaki.
Maana mbele yake yeye ilikuwa siku mbili mbele bagarso wawili, nyuma yake yeye kulikuwa watu wawili wenye walifanyaka ile ajali ile ile fasi na wakakufa.
Avant, après. Bango nyonso mibale bakufaki, babikaki te,
Wale wawili wenye walifanyaka accident, walifanyaka ajali nyuma yake walikufaka na kuna waliponaka.
mpo bango bazalaki na bango na Yesu te.
Juu saa zingine wakuwa wanajua kuomba Mungu kama vile si.
L'heure na ye awa, après wana na épargne bino badétail na ye, ozonga awa na San Diego.
Okay, ile mimi naruka, mimi nakia sasa kurudia hapa San Diego.
Mokolo mosusu nazalaki na douche, nazosukola, namoni alliance na ngai ebimi, parce que l'heure ngai nazalaki na Congo, nasali mariage, nakomi awa, tokendeki na biso pa pasteur kuna place tozalaki, pasteur abondeli mpo na biso, tolati baalliance. C'était comme ça.
Sasa nilikuwa Kongo, nilikuwa na alliance hiyo tulioanaka, lakini wakati nilifika hapa kule kwenye tulikuwa Alaska, tukaenda kwa pastor akatuombea, kisha tukavaa pete zetu za alliance.
L'heure nakomi na San Diego awa, mokolo mosusu nazosukola, alliance na ngai ebimi boye, ekwei, nalandi ye, nalandi ye, ekoti na lidusu, ekei.
Wakati nilikuwa hapa San Diego nilikuwa na nawa, alliance ikaanguka. Sasa ilianguka, nikaenda ngisi inaanguka tu nikaenda natembea tembea na mimi nikaenda niko naifuata, ikaingia mshimo nikapotea.
Mpo na nini, bandeko?
Juu ya nini wandugu?
Condamnation ya libota na ngai ezali na nsima na ngai.
Juu familia yangu ilikuwa ndani ya condamnation, ilikuwa inanifuata. Mavazi ze walivalishaka mjamaa zilikuwa namfuata.
Libota ngai nawuti, bato babalaka na bango te.
Fasi jamaa yenye anatokea watu abaole wake.
Mama na ngai ndenge aza wana, akufela mobali na mwa ya 45 ans.
Mama yangu siko pale, bwanake alikufaka chini ya alikuwa angali mdogo chini ya miaka 45.
Donc libota ngai nauti ezalaki bongo.
Maana familia kwa mimi natoka tuolewake ndio vile tunakuwa.
Condamnation ya libota na ngai etelemaki, ekomi koréclamer ngai.
Sasa ile familia, ile condamnation ile jamaa ilikuja sasa kunifuatilia na mie.
Mais ngai nayambaki Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi,
Lakini gisi mimi nilikuwa nishampokea Yesu kama vile Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nilikuwa naomba.
nazalaki kobondela. Mais lokola ngai nazwaki conscience te na traiter problème na kati ya mozindo, na kati na kolela mawa na Nzambe, na kati na koluka Nzambe, nazalaki kobondela, mais nazalaki mpenza na conscience nayeba ke problème na ngai, il faut na traiter, eza boye.
Kama gisi mimi nilikuwa naombaka ndio na nishampokea Yesu, lakini nilikuwa siyakamata zamiri ya maisha yangu, nilikuwa siyakamata ile probleme kabisa muserie, na ndio maana nilikuwa naendelea kunifuatilia.
L'heure ngai nakomi, lokola mobali na ngai aéchappaki na liwa, na échappe na makambo nyonso, condamnation ya libota na ngai alobi na ngai: bota totala o,
Kama vile bwanangu alipotea, aliponyoka kufa, kama vile bwanangu aliponyoka kukufa, mavitu vingine vikatuponyoka ponyoka, lakini sasa utase kashimame kasema zala sasa tukuone.
bota totala o.
Zala tukuone sasa.
Bandeko, j'ai souffert.
Niliteseka wa ndugu yangu.
Napamboli Nzambe mpo na mokolo ya lelo.
Namshukuru Mungu juu ya siku ya leo.
Molimo ya Nzambe esimbi papa mpo ngai nateya, parce que Yesu asali
Juu Roho ya Mungu ilimgusa baba nihubiri siku ya leo
mpo nazala neti témoignage mpo na journée bamama.
juu nikuwe kama vile ushuhuda kwa siku ya wamama.
Nateya mutu moko, napesa ye kondima.
Nimhubiri mtu mmoja nimpatie imani.
Nabandi koluka Nzambe, bandeko.
Nilianza kumtafuta Mungu wa ndugu.
Liboso na ye okota l'heure na ye, après wana nakoti na distraction.
Kisha pale sasa na mimi kidogo nikaingia ndani ya distraction, nikamwacha Mungu.
Biloko oyo ya libota na ngai eréclamer ngai.
Ile manguo, ile mavazi ya jamaa yangu ikaanza sasa kunireklame, ikaanza kunikokota.
Nazongi nsima, nakoti na distraction, nakoti na loyenge ya bafeti, ya bakamaradi, ya kende mata.
Nikarudia nyuma. Nikaingia ndani ya distraction. Nikaingia ndani ya furaha za dunia na mafete ya barafiki, ya kwenda kushuka kupanda.
Nazalaki su na temps ya koprier te, nazalaki su na temps ya koluka Nzambe te.
Sikukuwa tena na wakati ya kuomba. Sikukuwa tena na wakati ya kumtafuta Mungu.
Condamnation mpe ewumeli.
Na ile kukondanasio ikakawia kweli.
Nasali 13 ans ya stérilité.
Nikafanya miaka 13 ya kukosa kuzala ya utasa.
L'heure lokola Yesu azalaki kati na ngai ye,
Lakini gisi Yesu alikuwa ndani mwangu, nikakia tena kulamuka.
naye kose ressaisir, nabandi koluka Nzambe, bandeko.
Nikaanza tena kumtafuta Mungu wa ndugu.
L'heure nabandi koluka Nzambe, lokola Bartimée, aveugle Bartimée.
Wakati nimeanza kumtafuta Mungu, kama vile kipofu Bartimeo.
Aveugle Bartimée atelemaki na nzela, azalaki aveugle, azalaki kosenga,
Ule Bartimeo kipofu alikuwa anasimama kwa barabara, alikuwa tu analomba lomba.
azalaki na kazaka.
Alikuwa anavala koti.
Kazaka ya Bartimée wana ezalaki na biloko ebele na kati na ye.
Ile koti ya Bartimeo ilikuwa na mavitu mingi ndani yake, alikuwa na mifuko za mingi, alikuwa na makuta, machakula.
Azalaki na bambongo, biloko ya kolia. Lokola azalaki komona te, bato mosusu bandopesa ata biloko ya kopola
Kisa alikuwa anaona, na watu wengine walikuwa wanampatia hata vitu ya kuoza.
nyonso, azotia na koti na ye wana, azotia na veste na ye wana.
Yote tu alikuwa anaingiza ndani ya koti yake. Alikuwa tu anatia mwale koti yake.
Alors ntango Bartimée ayoki Yesu azoya,
Wakati Bartimeo alisikia Yesu yuko anapita,
ntango atuni, alobi: wana nani?
sasa aliuliza, yule ni nani mwenye anapita mnaletea makelele?
Bayebisi ye, balobi: Yesu mwana wa David moto azoleka.
Bakamwambia yule ni Yesu Kristo mwana wa Daudi ndiye anapita.
Bartimée, eloko ya liboso Bartimée asalaki, alongolaki kazaka na ye,
Kitu ya kwanza ni Bartimeo alifanyaka mwa ndugu yangu, alitoshaka njoo koti yake, akatupa koti chini.
abwaki, parce que koti ya Bartimée wana ezalaki kilo.
Juu ile koti ya Bartimeo ilikuwa kilo zaidi.
Moyen alanda Yesu na koti wana eza te.
Jua mfuate Yesu na ile koti yake haikukua.
Ezalaki biloko ebele na kati na ye.
Ilikuwa na vitu mingi ndani ya ile koti.
Lokola ngai na yo, bandeko, moyen tolanda Yesu na biloko oyo biso touta nango eza te.
Sawa vile mimi na wewe ndugu. Gisi tumfuate Yesu na vile vitu yote tuko navyo iliko naturudisha nyuma juu iko kilo.
Ezozongisa biso nsima. Soki tolingi tokende liboso, ezongisi yo nsima.
Kama unataka enda mbele biko vinakukokota nyuma.
Soki olobi natiki na ngai, na kosala na ngai lisusu te, ezongisi yo nsima.
Kama unataka sema mimi nataka acha marosa ongeza tena kutoka kusema sema bongo, unarudikutana tena usharudia nyuma.
Parce que yo oza na veste ya Bartimée kati na yo, oza na koti ya Bartimée kati na yo.
Juu unavala ile veste ya Bartimeo.
Bandeko, esengeli olongola veste ya Bartimée mpo ozala pepele, mpo olanda Yesu, mpo oluka Yesu.
Uko na vala ile koti ya Bartimeo. Inabidi utoshe ile koti ya Bartimeo. Juu kuwe rahisi, juu uweze kumfuata Yesu, juu utafute Yesu.
Soki oza na veste ya Bartimée, okomona Yesu te, okotikala na nzela.
Kama unavala ile koti ya Bartimeo hautamuona Yesu, utabakia munjia.
Yesu akoya, okomata te, okomona Yesu te, bandeko, na koti ya Bartimée.
Yesu atakuja, utamfuata, hautamuona bandugu. Na ile koti ya Bartimeo iko sawa vile yeye.
Eza lokola ngai, l'heure namonaki na bi ezowumela,
Wakati niliona nakawia sana,
nake na bohôpital, ezosimba te.
naenda kwa uganga ikamate.
Naye kozonga ntina Kinshasa, nakeluka, natiki bagynécologue ya Poto, nazongi na Kinshasa, nakeluka bagynécologue ya Kinshasa.
Nikaacha hata na wale watu wanazalishaka hapa Amerika, nikaenda kutafuta wale wanazalishaka Afrika.
Na bito mosusu baoyo ya bayebi te, nakende na Kinshasa.
Nikasema saa zingine baba hapa habana nguvu hawajui, acha nitafute wale wa Kinshasa wa Kongo.
Kuna mpe nake na échoué.
Kule nako nikaenda nikashindwa.
Nabi bon, sikoyo esengeli naluka Nzambe.
Nikasema sasa hapa ni kutafuta Mungu, nikakamata zamiri.
Nazwi conscience, parce que conscience eza début ya délivrance.
Juu zamiri ya mtu ndio mwanzo wa kufunguliwa yako.
Soki ozwi conscience ya problème na yo, Eza ebandeli ya délivrance, bien aimé.
Kama ukakamata Zamiri ya shida yako na cho mwanzo wa kufunguliwa yako.
Alors namoni nakomi kotala tout autour na ngai.
Nikaanza angalia ngambo yangu yote,
Nalobi esengeli na séparer les ténèbres et la lumière.
nikabidi nianze kuachanisha giza na mwangaza,
Esengeli na séparer les vils et les précieux.
nianze kuachanisha vya mzuri na vya mubaya.
Esengeli natika oyo Nzambe alingi te.
Inabidi niache vile vyenye Mungu hapendi.
Nabandi kokabola, bandeko, nabandi kokabwana, natiki bacamarade, nalongwe na loyenge, natikali nga moko, nakomi koluka Yesu na kati na jeûne et prière, na kati na kolela mawa na Nzambe, na kati na kolela masumu ya libota na ngai.
Nikaanza kuachanisha sasa, nikaanza kuachanisha, nikaanza kuacha marafiki, nikatoka ndani ya furaha, nikaanza tafuta Yesu na kati ya kufunga na kuomba, na ndani ya kulilia Mungu, na kati ya kulilia Mungu mateso yangu, mashida yangu, mazambi zangu.
Nalobi Yesu, bipai nauta ezali ténèbre, libota na ngai bayebi yo te, libota ya bandoki.
Yesu, kwenye mimi natoka ni giza, kizazi yangu hawakujue, kizazi ya balozi.
Yesu, yokela ngai mawa.
Yesu nisikilie huruma, Yesu nizale, Yesu nisikilie huruma, Yesu nisikilie huruma, usiniache, usiniache Yesu.
Yesu, nabota, yokela nga mawa. Jésus, yokela nga mawa, kotika ngai te, kotika ngai te, Jésus. Nakomi kolela mawa na Nzambe, nazokota ba 7 jours à sec
Nikakuwa nalia huruma ya Mungu. Niko naingia siku 7 za kufunga bila kula na kunywa na kutafuta tu Mungu, huruma ya Mungu.
nakolela mawa na Nzambe. Nazalaki kosenga eloko te, naolelaka mawa na Nzambe.
Sikukuwa nalomba kitu, nilikuwa nalomba tu huruma ya Mungu.
Nazosala repentance ya libota na ngai, repentance ya lignée na ngai, ya bakoko na ngai, ya baboti na ngai, oyo nga moko nasala.
Niko na tubu tu juu ya jamaa yangu, niko na tubu juu ya mstari yangu, batoto yangu, batoto ya batoto yangu, batate yangu, batate kulu yangu, enye mimi peke nilifanyaka mazambi zote, niko na tubu, niko nalia huruma ya Mungu.
Nazolela mawa na Nzambe. Nabandi koluka Nzambe, bandeko.
Nikaanza tafuta Mungu bandugu.
Mokolo mosusu nauti prière, nazalaki na 7 jours, nasisi jeûne, nabimi, nabi nakende na store moko pembeni na biso.
Siku ingine natoka maombi, nilikuwa msiku 7 ya kuomba, nikamaliza kuomba nikatoka niende kuma shop ya pembeni yetu,
Nakutani na mwana mwasi moko, nakutani na Rehema, na ye te se boyebi ye.
nikakutana na dada mmoja Rehema, bibi ya Pako, tukakutanana naye, akafanya hivi, akashtuka, akasema Dalisi, unagonjwa?
Toye tokutani, Rehema asali boye, abi: "Ah, Talisi, ozobela?" Nabi: "Te Rehema, nabeli te."
Nikamwambia hapana, mimi sigonjwe.
Abi: "Ah." Azangi maloba.
Akakosa ya kusema.
Tokabwani, namoni Rehema baluki lisusu, atali mpo degré nakondelaki.
Nikageuka na mimi nikakutana na yeye, anageuka kwa ananiangalia juu gisi nilikuwa nishagonda
Mais naza malade te, koma moto akokonda modèle ya boye?
na sikukuwa mgonjwa, na ai mtu anaweza gonda hivi na haiko mgonjwa.
Nazalaki maladie spirituelle kati na ngai, bandeko.
Nilikuwa na gonjwa kiroho ndani yangu, nilikuwa na gonjwa juu nilikuwa natafuta Mungu na kumtafuta Mungu vile Mungu akaanza kunizungumzia.
Nabandaki koluka Nzambe. Na kati ya koluka Nzambe, Nzambe abandi kolobela ngai. Nzambe abandi kobimisa ngai na baprison.
Mungu akaanza kunitosha ndani ya maprizo, magereza.
Nzambe abandi kochanger vie na ngai.
Mungu akaanza kubadilisha maisha yangu.
Nzambe apesi nga kimia, mpo nazalaki lisusu na kimia te.
Mungu akaanza kunipatia kimya, juu sikukuwa na kimya tena, akanipatia kimya.
Apesi nga kimia, nakomi moto ya esengo.
Nikakuwa mtu wa furaha.
Natiki kolela, mpo nazalaki moto ya kolela. Soki omoni ngo, ozomona kolela na elongi na ngai.
Nikaacha kulia, juu ulikuwa ukaniangalia tu unaona kulia ndani yangu.
Nakomi na nga moto esengo, nazwi kimia, nakomi koluka Nzambe.
Nikanisha kuwa mtu wa furaha, nishapata amani. Nakuwa natafuta Mungu.
Alors nakoluka Nzambe wana, mokolo mosusu
Na kutafuta tu Mungu kwa ile wakati Mungu akakia niambia,
Nzambe aye koyebisa nga, alobi nga bana na nga bazalaka na zamba, bana baza na zamba,
Mungu akakia kunionyesha kisi watoto wangu wanakuwa mshamba, wanakuwa mpori.
bana baza na zamba, na kobota ndenge nini, bandeko?
Watoto wangu mko mpori, nitazala
Hôpital nini ekoki ya kokende kozwelanga mwana na kati ya zamba?
Baganga gani wala hospitali gani kitatosha watoto wangu mpori?
Il n'y a que Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Galilée, l'homme de solution.
Mpaka tu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Galilea, Mungu wa majibu.
Ye nde akokaki kokende na zamba kokende kozwelanga bana, mpo nabimaki na kati ya distraction, bandeko.
Yeye tu ndiye alipaswa kwenda mshamba huko mpori kutolea watoto yangu. Juu nilitoka ndani ya distraction wa ndugu.
Nalukaki Nzambe, naseparaki les ténèbres et la lumière, napetolaki motema na ngai,
Nilitafuta Mungu. Niliachanishaka vya mzuri na vya mubaya, giza na nilitafuta amani ndani yangu.
napetolaki motema na ngai.
Nilitakasa roho yangu.
Oyo ezalaki ya mabe natiki,
Ile ilikuwa ya mubaya ndani yangu nikaiacha.
mpo liboso ezalaki ngai naza motu oyo ya kolobaloba mingi te.
Mimi sikwake mtu wa kusema sema mingi.
Nakoki kozala na ngai ata na molongo ya baninga bazoloba na bango, ngai navandi ngai nabi ngai natongaki na ngai te, me nasalaki na nga kaka wana, nalobi na ngai eloko te.
Mimi naweza kuwa hata tuko makundi ya watu na watu wote kwa wanasema ana biko wanafanya mpeto, mimi nasema mimi sikusema angu kitu, mimi sina probleme.
Te, yo mpo olobaki mpo esepesaki oyo yango ovandaki wana ti.
Na kisha unaona ananiambia nao uliteta juu ulisikia furaha ndio ulibakia pale.
Yango wana, bandeko, Nzambe aye kosala, Nzambe aye kopesa nga bana.
Ndio ile wandugu yangu. Mungu akakia kutenda. Mungu akakia kunipatia watoto.
Lelo nakomi mwasi ya esengo.
Leo mimi nakuwa mwanamke wa furaha.
Ata naboti na retard,
Hata nilizala na nyuma sana.
babengaka mama Mirage.
Wananitaka mama ya Mirage.
Amen. Mpo Nzambe asali, naseparaki ténèbre na lumière.
Amen. Juu Mungu alitenda. Juu niliachanishaka
Oyo Nzambe azosenga biso, Nzambe apesaki ngai esengo mpona nini? Nasepelisaki motema na Nzambe, naseparaki le ténèbre et la lumière.
Ile uvalisho wa ndani yenye Mungu yuko anatulomba nilifanyaka juu niligabulaka giza na nuru.
Yango wana bandeko, tosala effort, nayebi eza facile te.
Njoo ile wandugu yangu. Mimi najua haiko rahisi, lakini tujikaze, tufanye nguvu, tumtafute Mungu.
Toluka Nzambe. Na koluka Nzambe, Nzambe akoya kosala.
Na kwa kumtafuta Mungu, Mungu atakia kutenda.
Nzambe akochange vie na biso.
Mungu atabadilisha maisha yetu.
Nzambe akotransforme biso bandeko.
Mungu atatugeuza tena wandugu.
Oyo Nzambe akopesa biso, bandako Nzambe akopesa biso, héritage, bozwi Nzambe akopesa biso, tokosepela kati na Yesu, mpo Yesu aza kati na biso.
Ile yenye Mungu atatupatia manyumba, magari, ile baraka yenye Mungu atatupatia tutafurahia ndani ya Yesu Kristo.
Mais soki tozoluka yango libanda ya Yesu,
Lakini kama tuko tunatafuta nje ya Yesu,
tokozwa esengo te.
hatutapata furaha.
Amen.
Amen.
Yango wana esengeli toluka Nzambe,
Ndio maana inabidi tumtafute Mungu.
tosépare ténèbre na lumière.
Tuachanishe nuru na giza.
Nzambe apambola liloba na ye.
Mungu abariki neno lake asubuhi ya leo.
Makofi ya vile. Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya. Wamama tumepokea tangazo hii. Haleluya. Mungu wetu ni mwema sana, kabarikiwe. Amen, amen, amen. Kama vile tulivyoongea ya kwamba leo ni siku ya wamama,
Lokola tolobaki mokolo ya lelo ezali mokolo ya bamama.
siku ya